Kwa jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu.
Oh, ainuliwe.
Soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni, na neno ni daima mbele. Tanzania hii kwa Yesu. Haleluya. Basi leo tena tumekutana mahali hapa, ni siku ya saba ya tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2014. Haleluya. Katika siku hii, kama ambavyo kila siku ya saba ambayo ni Jumapili katika kila wiki tunakutana kwa ajili ya ibada, lakini tunachojali sana sisi ni kuelewa tu alichosema Mungu ili tuwe na uhakika wa hicho kitu katika mioyo yetu, ili tuweze kujenga imani zetu, tuweze kuimarisha, kwa sababu imani ni ulinzi wako. Imani inaleta ushindi. Imani huwa inashambulia. Imani haimpi ibilisi nafasi kukuonea mahali popote. Hasa imani hii inajengwaje? Imani ni roho unayojenga we mwenyewe. Kadiri unavyoendelea kusikiliza neno la Mungu, maana yake unajenga roho nyingine ya imani. Hasa hiyo roho ya imani ndio huwa inazuia mashambulizi yote ya shetani. Anasema mishale yote ya yule mwovu utaizima. Haleluya. Shetani kila siku anatutafuta na anajua mahala tunapokaa, anajua mahala tunapofanya kazi, anajua kokote uendako, anakujua sura yako. Lakini anachoogopa ni uhakika ulioko moyoni mwako wa kile kilichosemwa na nani? Na Mungu. Kwa sababu Mungu amesema, na ndio ukweli kwamba shetani ni muongo. Na anaposema uongo anasema mambo yake. Maana kwake huyo shetani hakuna kweli hata moja. Kwa hiyo chochote kile ambacho kitakuwa kimesikilizwa kutoka kwa shetani, kiwe ni kwa wingi au kwa kidogo, ni uongo mtupu. Haleluya. Hasa sisi tunakufundisha ukweli, na ni ukweli mtupu. Na tukishindanisha ukweli wa Mungu na uongo wa shetani, moja kwa moja viumbe vyote dunia nzima vinajua shetani atashindwa tu. Hakuna kweli iliyowahi kushindana na uongo halafu uongo ukasimama. Hamna hicho kitu. Haleluya. Hasa leo tunakuwa kama tunafanya mazoezi, baada ya kuuelewa huo ukweli tunautumia kukiri kwa vinywa vyetu. Mauti na uzima vyo kwenye uwezo wa ulimi. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamata kwa maneno ya kinywa chako. Mawazo ya Mungu ndio tunayotumia, na mawazo yanaleta maisha. Tulifundishana kwamba shetani akikamata mawazo yako, ina maana yale mawazo na yatakuwa sawasawa na maneno unayosema. Huwezi kuwaza kitu kingine ukasema kitu kingine, hamna hicho kitu. Hicho unachowaza ndio utasema, na hicho unachosema utafanya, na hicho unachofanya kitakuharibia maisha au kukutengenezea maisha. Hasa leo sisi tutasema kitu cha kutengeneza maisha yetu katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana somo letu linasema mimi ni mradi wa Mungu. Mimi ni mradi wa Mungu. Kiingereza, I'm God's project. Hasa tufanye mazoezi isije ikaonekana ni mchungaji anajisema, sisi tunamsindikiza tu. Ni wewe pia. Wewe ni mradi wa nani? Wa Mungu. Hasa tuseme mara tatu mpaka shetani asikie na anyamaze kimya, na uongo wake uishe katika jina la Yesu. Haleluya. Hasa sema hivi, mimi ni mradi wa Mungu. Mimi ni mradi wa Mungu. Nimesema hivi, mimi ni mradi wa Mungu. Haleluya. Ni kweli kabisa na ni kweli tupu, wewe ni mradi wa nani? Wa Mungu. Hukujiumba mwenyewe, hukujileta mwenyewe hapa duniani, uishi kwa nafsi yako. Kuna anayesababisha maisha yako yaendelee mbele. Haleluya. Kuna anayeshughulikia maisha yako. Hasa yule anayeshughulikia maisha yako ndio mwenye mradi. Kwa hiyo wewe ni mradi wa nani? Wa Mungu. Hasa nini maana ya mradi? Hivi mradi ni nini? Hasa lazima tufafanue hapa, ndio tunapokiri hayo mambo tutakiri kwa uhakika zaidi. Haleluya. Mradi ni shughuli inayofanywa kwa makini sana. Haleluya. Mradi ni shughuli, ni kazi inayofanywa kwa makini sana. Haleluya. Chini ya uangalizi madhubuti na kugharimiwa kwa fedha kwa sababu ya faida zinazotarajiwa baada ya mradi kukamilika. Haleluya. Kwa hiyo mradi utakapokamilika zitatokea nini? Faida. Hasa kama zitatokea faida, ina maana huyo mwenye mradi anafanya kwa makini sana na yuko karibu sana kufuatilia mradi wake. Haleluya. Hasa mifano ya miradi inayoendeshwa hapa duniani ni kama hii ifuatayo. Kuna miradi ya kitaifa, miradi ya kujenga mabarabara. Ni mradi kabisa. Serikali inaweza ikaleta watu kutoka nchi za nje, wataalamu wa kutengeneza lami na mabarabara makubwa, kwa sababu inawezekana sisi wenyewe labda hatuwezi. Kwa hiyo wanagharimia fedha nini kujenga nini barabara. Barabara huwa ni mradi wa taifa kabisa. Haleluya. Kuna mradi wa majengo. Kuna magorofa yanajengwa siku hizi na Wachina karibu mikoa yote. Karibu mikoa yote, Dar es Salaam, Moshi hapa, Arusha, kila mahala wako Wachina wanajenga magorofa. Kwa hiyo lile gorofa linalojengwa ni mradi wa mtu fulani, anagharimia pesa, analipia malighafi na kulipia vitu vingi. Kuna miradi ya mashamba. Yako mashamba ya kitaifa kama kule wilaya ya Mbarali Mbeya, kuna shamba la mpunga la taifa. Ni shamba kubwa kabisa, lakini ni shamba la serikali. Na kuna mashamba ya kahawa, kuna mashamba ya mkonge, ni miradi. Haleluya. Kuna miradi ya viwanda, biashara, shule. Kuna watu wana mashule yao kabisa na wanalipisha ada na hawataki mzaa, kwa sababu wanajua kuna faida. Watu wakilipa ada vizuri kutakuwa na faida. Kwa hiyo wako macho, hawataki mtu mzembe mzembe asiyelipa ada. Watakurudisha, watazuia usifanye mtihani, watafanya hivi, watafanya hivi, mpaka unaogopa unaleta nini? Ada, ili mradi wao uende sawa sawa. Haleluya. Kuna miradi ya hospitali. Kuna hospitali za watu binafsi au kuna hospitali za mashirika. Ni miradi ya watu. Haleluya. Kuna mradi wa maji, mradi wa umeme, mradi wa madini. Na sasa hivi kuna wataalamu wametoka nchi za nje. Kuna mradi wa kutafuta mafuta kama vile Tanzania, kwa sababu mafuta ni gharama sana. Hasa kila nchi inajaribu kutafuta kama ina mafuta. Hapa Afrika kuna nchi chache sana ambazo zina mafuta. Mafuta yako Nigeria, ndio mimi ninavyojua. Hasa nchi nyingine sielewi. Lakini na sisi tunatafuta mafuta ya kwetu. Kwa hiyo kuna wataalamu wanatafuta mafuta ya magari haya ya petroli ili tuweze kuinua uchumi wetu kupitia mafuta. Ukiwa na mafuta wewe ni tajiri sana. Nchi za Kiarabu ni tajiri sana. Ni nchi ziko majangwani, Hakuna kulima, hakuna nini, lakini wana mafuta. Ni matajiri kweli kweli, kwa sababu mafuta yanahitajika dunia nzima. Haleluya. Sasa miradi yote hiyo iliyotajwa hugharimiwa kwa fedha kwa ajili ya kununua ardhi. Manake huwezi kufanya mradi wowote hewani. Wewe sio abunuwasi. Mradi wowote unafanya kwenye nini? Kwenye ardhi. Kwa hiyo kabla hujaanza kuplani mradi wowote, lazima utafute ardhi ambapo utafanyia huo mradi wako. Hiyo tunakubaliana? Kwa hiyo lazima ziweko fedha za kununua nini? Ardhi. Fedha za kulipia malighafi, fedha za kulipia mishahara ya wafanyakazi na gharama nyingine za uendeshaji. Haleluya. Sasa kama ambavyo binadamu walivyo makini kuendesha na kusimamia miradi yao, ndivyo alivyo Mungu kwangu mimi na kwako wewe. Haleluya. Kwa vile mimi na wewe, na ndio ukweli, sisi ni mradi wa nani? Wa Mungu. Utaelewa kwa nini nasema hivi. Mimi sio mali yangu, mimi ni mali ya nani? Ya Mungu. Hasa haya maisha yangu haya ni mradi wa Mungu. Maisha yako wewe ni mradi wa nani? Wa Mungu. Yeye ndiye anasababisha uendelee kuishi. Ndio maana kwenye Ibrania 7:22 Yesu Kristo aliletwa awe mdhamini wa agano jipya. Kuna agano la kale na agano jipya. Sasa mdhamini wa maisha yako, maana agano jipya ni agano la neema, agano la rehema, agano la huruma, agano la msamaha, agano la kusaidiwa na nani? Na Mungu. Maana Mungu anajua hatujiwezi. Hatujiwezi kabisa. Sasa kwa sababu hatujiwezi, tunahitaji mdhamini. Mdhamini huyo ni nani? Ni Yesu Kristo. Na niliwahi kusema huko nyuma, mdhamini ni mtu anayesimama badala ya mtu ambaye amekosa sifa, amekosa vigezo. Huna sifa za kutosheleza kuishi peke yako hapa duniani. Huna sifa za kutosheleza kujifanikisha wewe mwenyewe. Huna sifa za kutosheleza kujilinda usiku na mchana. Hiyo silaha ulioshika, kama ni pisto, kama ni bunduki, kama ni bomu, unasema mimi leo nitawashughulikia, sikubali, lazima niue mtu atakayekuja kunifanyia chochote. Umeshika bomu lako, ikifika saa 8 umesinzia. Usipoangalia hilo bomu litakuangukia mwenyewe. Iwe ni mshale, uwezi. Itafika mahala we kama binadamu utachoka, utalala usingizi. Ndio maana kuna asiyelala wala asiyesinzia. Yeye halali wala hasinzii. Usiku na mchana anaona, gizani na nuruni anaona. Hasa utachagua kujilinda mwenyewe, kujitegemea mwenyewe, na yeye amekataza kabisa. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika kila jambo umkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Usijione mwenye hekima machoni pako mwenyewe. Mche Mungu ukajiepushe na uovu, ili akudhamini kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo mimi namuhitaji sana Mungu anidhamini, maana sina vigezo vya kutosheleza kujitegemea. Sina sifa za kutosheleza kujitegemea. Na mimi na wewe ni hivyo hivyo. Na huwa siachi kusema kanisa lote duniani, Wakristo wote wanahitaji msaada wa nani? Wa Mungu. Hasa ndio maana Yesu Kristo kwenye Ibrania 7:22 nimesema amekuja kwa picha kama mdhamini. Lakini kuna mahala tena pazuri kwenye Marko 10:45 anasema yeye hakuja kutumikiwa na mtu, alikuja kuitoa nafsi yake iwe fidia. Hasa iwe fidia namna gani? Neno fidia maana yake kulipia hasara.
Kulipia upungufu. Ukiambiwa uende ukauze vitu ulete faida 100,000, wewe umeuza hivyo vitu vyako, faida umeleta 15,000, 85,000 hamna. Maana huna vigezo vya kufanya biashara ikafanikiwa. Inawezekana uliuza sawa, wakapita jamaa wakachomoa, au ukadondosha, au umerudisha chenji zaidi. Mimi naelewa hicho kitu. Mimi nimewahi kurudishiwa chenji zaidi. Hasa unaamua tu nimrudishie hela zake au niondoke zangu. Sikadimba mwenyewe. Ni muujiza huo. Ni muujiza. Sasa unapokuwa umekula hasara, manake ukiambiwa utaleta laki nzima faida, wewe umeleta 15,000. Hasara ya 85,000 analipia Yesu Kristo. Yeye kazi yake kulipia fidia, kujazia upungufu, kujazia hasara kwenye mapungufu yako yote sasa ya maisha, mapungufu kwenye afya, mapungufu kwenye tabia, mapungufu kwenye uchumi, mapungufu kwenye ulinzi, mapungufu kwenye hekima. Maana kwenye Yakobo 1:5 anasema kama unajiona huna hekima, omba kwa Mungu. Yeye ni mwaminifu, atakupa nini? Hekima. Kwa sababu yeye mkono wa kushoto ana hekima na utajiri, na wingi wa siku ziko kwenye mkono wa kuume. Kwa hiyo kila kitu unaweza kuomba kwa Yesu Kristo na akakupa. Haleluya. Sasa kama unaelewa Biblia kwa mtazamo huo kwamba Yesu Kristo licha ya kwamba ni mdhamini wangu, yeye anafidia mapungufu yote. Na lazima wewe mwenyewe ukubali kwamba una mapungufu. Yaani kitu ambacho Mungu naona anagombana na watu. Watu hawataki kukubali kwamba wana mapungufu. Mtu anataka kujiona yeye kila kitu kiko sawa. Anataka mbele za watu wamuone yeye hana dosari hata moja. Mimi nakueleza hivi, hakuna mwanadamu asiye na dosari. Haleluya. Sisi ni mavumbi. Haleluya. Sisi ni nini? Ni mavumbi. Ni udongo maana yake. Hasa kuambia butoa li udongo lako hapa, maana yake sogea mbali. Mtu ni mchanganyiko wa maji na udongo. Basi maji 75% na 25% ni nini? Ni udongo. Ndio maana maiti ikizikwa, nenda kafukue baada ya miaka 5 kama utaikuta. Utaikuta, utakuta imebadilika, imekuwa nini? Udongo. Hasa Mungu huyu mimi naogopa sana. Hasa kama unavyoiona dunia ilivyojengwa na mtu amejengwa hivyo hivyo. Dunia hii yote maji ni 75%. Halafu ardhi ni 25%. Wewe unasemaje hapo? Mtu naye maji ni 75%. Udongo ni 25%. Kwa hiyo unapoambiwa wewe ni mavumbi, ni mavumbi kweli kama dunia ilivyo. Na ndio maana Mungu alimwambia Adamu, maana we u mavumbi na mavumbini utarudi. Haleluya. Hasa kinachokupa uhai wewe uendelee kuishi ni maji ya Mungu ambayo yako wapi? Kwenye mwili wako. Tukipunguza 30% tu, utaona mtu anaanza kuhema upesi upesi. Unapelekwa haraka kuwekewa nini? Drip. Maana yake bila maji ya kutosha hata hewa huwezi kuvuta. Haleluya. Joto lako halitakuwa sawa. Chakula hakiwezi kuyeyuka. Nilifundisha habari ya maji hapa. Sasa kubali tu Yesu Kristo awe mdhamini wako na Yesu Kristo awe fidia kwenye mapungufu yako yote, hapo unaitwa umekamilika. Haleluya. Utimilifu wa Mungu unakuwa ndani yako kama ilivyo kwenye Kolosai 2 mstari wa 9 na Kolosai 1 mstari wa 19 anasema ndani yetu sisi unakaa utimilifu wa Mungu. Utimilifu wa Mungu namna gani? Kwa sababu tunaye mdhamini anayetudhamini mahali popote tunapohitaji mdhamini tunaye. Ni nani? Ni Yesu Kristo. Tunapohitaji kujaziwa mapungufu, kujaziwa hasara, tunaye, ni Yesu Kristo. Ndio maana kwenye Wafilipi 4:13 imeandikwa nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo wewe na mimi na wenzetu waliookoka dunia nzima wanaweza mambo yote kwa sababu wanaye mdhamini na wanaye anayelipia hasara zao. Haleluya. Ndio maana tukasema kwenye Warumi ile 14:7 hakuna mtu sasa aishie kwa nafsi yake. Sasa hii inakwenda kwenye Galatia 2:20. Kama ni hivyo, si mimi basi ninayeishi, nimesulubiwa pamoja na Kristo. Sasa si mimi ninayeishi, anayeishi ni Kristo. Na uhai nilionao ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Maana yake yeye analipia hasara zangu zote, halafu ananidhamini maeneo yote. Kwa hiyo nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo nimekamilika, sina upungufu, sio kwa uwezo wangu, si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa roho yangu, asema Bwana. Kuna nguvu nyingine, kuna mwingine ninayemtegemea ambaye ni Yesu Kristo, anayenifanya mimi niwe mkamilifu saa zote, anayenifanya mimi niwe shujaa saa zote, anayenifanya mimi niwe mshindi kabla sijaanza vita yoyote, kabla sijaanza mapambano nimeshinda. Haleluya. Kwa sababu hakuna mwanadamu aishie kwa nafsi yake. Maisha ya mtu hayako katika nafsi yake, hayaongozwi na nafsi yake. Maisha ya mwanadamu yanaongozwa na nani? Na Mungu. Kwenye Yeremia 10:23 utasoma hicho kitu. Hasa kama maisha ya mwanadamu, anasema njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, wala maisha ya mtu hawezi kuyaongoza yeye mwenyewe, yanaongozwa na mdhamini wake, yanaongozwa na huyo anayefidia mapungufu yake. Kwa hiyo kama kuna anayenishughulikia, mimi ni mradi wa huyo. Huyo mradi, huyo anayeshughulikia huo mradi aliuanzisha yeye mwenyewe na anaelewa mradi huu lazima utafanikiwa. Kwa hiyo wewe na mimi lazima tutafanikiwa katika jina la Yesu. Yohana 10:28 mpaka 30 anasema hakuna atakaye nitoa mkononi mwa Baba yangu. Haleluya. Ina maana tuko mkononi mwa nani? Mwa Mungu. Huu mradi huu anaufanya Mungu na uko mkononi mwake. Kwa hiyo wewe na mimi tuko mkononi mwa nani? Mwa Mungu. Hasa pale Yesu Kristo na Baba wote wamesema hakuna, Yesu anasema hakuna atakayewapokonya mkononi mwangu, wala hakuna atakayewapokonya mkononi mwa Baba yangu, kwa sababu mimi na Baba ni kitu kimoja. Tuko mkononi mwa Mungu. Hakuna anayeweza kutubabaisha. Hakuna pepo wala jini wala mchawi wala nguvu za giza wala milango ya kuzimu wala ugonjwa wala tatizo wala shida litakalotuweza. Haleluya. Kwa sababu tumepewa amri ya kushinda. Tumepewa amri ya nini? Ya kushinda. Tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Nguvu zote. Halafu pale anasema hakuna chochote kwa namna yoyote kitakachotudhuru, kitakachotuletea madhara, maana tuko mkononi mwa Mungu, tunadhaminiwa na Yesu Kristo. Halafu hasara zetu zote anafidia yeye. Ndio maana tunaitwa tumekamilika katika utimilifu wa Mungu kwenye miili yetu, na tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya. Kwa nini sasa tunafikia kwamba sisi ni mradi wa Mungu? Angalia namna ulivyoanzishwa mradi. Wewe ni mradi wa Mungu kabisa. Namna ulivyoanza mradi huo, hapa natamani kusoma kwa sababu pana mambo mazito sana. Haleluya. Kwanza kwenye Warumi ile 8:29 mpaka 30.
Anasema yeye aliyewajua tangu asili. Tangu asili. Zamani kabla dunia haijaumbwa. Kwa hiyo aliyewajua tangu asili aliwachagua tangu asili ili mfananishwe na mfano wa mwana wake. Sasa alipokuchagua akakuhesabia haki. Haleluya. Na alipokuhesabia haki akakutukuza. Haleluya. Alikujua tangu asili ili ufananishwe na mfano wa mwana wake, ili ufanane na Yesu Kristo. Halafu kwa sababu anakujua, anakuchagua, akakuita. Alivyokuita akakuhesabia haki. Alivyokuhesabia haki akakutukuza kabla hata dunia haijaumbwa. Ina maana kwenye plani za mradi wake zilikuwa zimeisha kamilika. Wewe ulikuwa tayari ni wa maana sana kabla hujaumbwa. Ni wa maana sana kabla hujaja wapi? Duniani. Ndio maana alikujua tangu asili, akakuchagua tangu asili, akakuita, akakuhesabia haki, akakutukuza. Sasa lazima ujielewe kwamba kumbe kuna anayenishughulikia tangu zamani. Kama alivyoshughulika tangu zamani ndivyo anavyoshughulika hata sasa. Haleluya. Sasa tuende kwenye Efeso hii 1 mstari wa 3 ili ujijue wewe mradi wa Mungu ukoje. Haleluya. Pameandikwa hivi Efeso 1 mstari wa 3 mpaka wa 5, nitasoma na ule wa 11. Wewe kwa sababu ni mradi wa Mungu, neno la Mungu linasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Ulishabarikiwa tangu zamani katika ulimwengu wa roho. Mwenye mradi wake alishakubariki. Wewe umeshabarikiwa. Kwa hiyo laana yoyote haikuwezi katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa alikubariki vipi? Kama vile alivyotuchagua. Unaona inafanana na kule kwenye Warumi 8:29 na 30. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ulichaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kule kwenye Warumi anasema alipokuchagua akakuita. Ni kama hapa mko wengi, naweza kumchagua mmoja nikamwita. Alipokuita akakuhesabia haki, akafuta dhambi zako zote. Alipokuhesabia haki akakutukuza. Hivi wewe ukitukuzwa na Mungu, ni nani anaweza kudhalilisha? Hamna. Ndio maana kwenye Efeso hii 1 hapa mstari wa 4 tunaendelea. Tumesema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Ili tufanywe wanawe, kule kwenye Warumi 8 imeandikwa ili tufananishwe na mfano wa mwana wa pendo lake, ili tuwe ndugu, ili yeye Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo panatengenezwa ukoo wa mbinguni unaoishi wapi? Duniani. Anayetengeneza ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo maisha yako yanaendeshwa na mmiliki wa maisha ya viumbe vyote. Haleluya. Hasa mstari wa 11 unasema hivi: na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Tunaenda sawasawa na kusudi la nani? La Mungu mwenye mradi wake. Kwa hiyo mimi naenda sawasawa na kusudi la mwenye mradi wake. Kwa hiyo mimi ni mradi wa Mungu. Wewe ni mradi wa nani? Wa Mungu. Hutaharibikiwa, Mapito yatakuwepo, lakini nia ya pito lolote baya ni kukusafisha, ni kukunoa, ni kukuimarisha, ni kuongeza imani yako. Haleluya. Mungu aliniumba mimi kwa makusudi mema tu. Mungu alikuumba wewe kwa makusudi mema tu. Haleluya. Hukuumbwa kwa kusudi baya, uliumbwa kwa kusudi jema. Kwa hiyo baya linalochomekea kwenye maisha yako sio mpango wa Mungu. Haleluya. Sasa hebu tukiri kwanza ile ya kwanza, alafu tukiri na hii. Hebu sema hivi: Mungu alinijua mimi hata kabla hajaumba ulimwengu. Haleluya. Mungu aliniumba kwa makusudi mema tu, sio mabaya. Haleluya. Ndio maana kwenye Yeremia hii 29:11 anasema nayajua mawazo nayowawazia nyinyi, si mawazo ya mabaya, ni mawazo mema, ili kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Inawezekana kuna baya linaendelea, lakini ni la muda, maana yake alichosema Mungu ni mema. Kwa hiyo baya ni kitu cha muda. Baya gani lipo ni kitu cha muda. Mema mengi yataendelea siku za mwisho. Haleluya. Haleluya. Hapa kwenye Efeso 2:10 natamani nisome. Ni mahala pazuri kweli kweli. Efeso 2:10. Nasoma kwa jina la Yesu. Au tusome kwa pamoja. Haleluya. Hebu sema hivi: maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kuna kibaya hapo? Tuliumbwa kwa ajili ya matendo mema, ya mambo mema, ya mafanikio, ya kushinda, ya kupata raha. Kwenye Ibrania 4 ile mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema wale Waisraeli hawakupata raha kwa sababu hawakuwa na imani. Neno walilokuwa wanasikia kwa Musa halikuchanganyika na imani. Walikuwa wanaenda kwa sheria, wanalazimishwa. Lakini sisi tunafundishwa kujenga imani yetu ili tupate raha. Hakuna jambo baya ambalo Mungu anatuwazia sisi. Mungu alituumba kwa makusudi mema tu. Haleluya. Sasa wewe na mimi ni raia wa mbinguni, ni taifa la mbinguni. Sisi tumo ndani ya miliki ya Mungu. Haleluya. Sema maneno haya: mimi ni raia wa mbinguni, ni taifa la mbinguni, nimo ndani ya miliki ya Mungu. Haleluya. Hebu tutazame kwenye Petro wa kwanza ule mlango wa 2 mstari wa 9 na 10. Nasoma haraka haraka. Panasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Haleluya. Tumezaliwa upya mara ya pili, tukaitwa na Mungu tutoke gizani tuingie katika nuru yake ya ajabu. Haleluya. Ili sisi tuwe watu wa miliki ya Mungu. Tunamilikiwa na Mungu. Sisi ni mradi wa Mungu. Mradi wa Mungu unamilikiwa na Mungu. Mradi wa Ngoswe unamilikiwa na Ngoswe. Mradi wa shetani unamilikiwa na shetani. Mradi wa mwanakijiji unamilikiwa na mwanakijiji. Sasa mradi wa Mungu unamilikiwa na nani? Na Mungu. Sasa we ni mradi wa Mungu, ama unaelewa uelewi, unakubali ukubali, ni ukweli, we ni mali ya nani? Ya Mungu. Uko chini ya miliki ya Mungu. Haleluya. Tuendelee.
Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Sasa wewe uko chini ya miliki ya Mungu na mimi niko chini ya miliki ya Mungu. Ina maana kanisa lote liko chini ya miliki ya nani? Ya Mungu. Mwanzo tulikuwa duniani, tulikuwa sio taifa la Mungu, lakini sasa ni taifa la nani? La Mungu. Na miradi yote ya taifa la Mungu inasimamiwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama wewe ni mradi wa Mungu, Mungu ndio anaushughulikia huo mradi. Kwa hiyo Mungu anakushughulikia wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Kolosai 1:13 yenyewe ina maneno madogo tu, yako mafupi. Anasema hivi: akatuokoa. Sawa? Alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha. Alituokoa katika nguvu za giza. Sasa sio anakuokoa alafu anakushikilia hapa. Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo huu ufalme wa mwana wa pendo lake ni ufalme wa Yesu Kristo ambaye anatudhamini na kufidia mapungufu yetu yote. Hii ina maana gani? Rudi nyuma kidogo, tazama ukoo wako. Kumbuka kijijini kwako. Nataka nikupe sekunde mbili. Hebu mwambie mwenzio, kumbuka kijijini kwako. Kumbuka ule ukoo wako. Kile kijiji na ule ukoo havikuhusu. Maana kuna nguvu za giza. Umehamishwa kutoka kwenye nguvu za giza, ukaingizwa katika ufalme wa Mungu ili uokolewe na hizo nguvu za giza zisikuweze tena. Kwa hiyo usichukulie hicho kitu kidogo sana. Maana yake umasikini ni historia, maana umeondolewa kwenye umasikini, umeingizwa kwenye utajiri. Kama we ni mtu wa miliki ya Mungu na Mungu ndio anasimamia, na we ni mradi wa Mungu, mradi wa Mungu haujawahi kushindwa, haujawahi kufilisika. Mradi wa Mungu utaleta faida, tena faida kubwa katika jina la Yesu. Na ndio maana Mungu alisema hawatakuwepo maskini, si wako kwangu, na fedha na dhahabu ni mali yangu, dunia yote ni mali yangu, hawatakuwepo maskini. Sasa nilisema ngome hizi zimejengwa kwenye nini? Kwenye akili. Yeye mwenyewe mtu anafikiri ni maskini, aonavyo nafsini mwake ndivyo. Yeye mwenyewe anajiona na matatizo, basi anapata matatizo. Yeye mwenyewe anajiona mjinga, atafeli mtihani, utafeli. Yeye mwenyewe anajiona kabla ya kuanza matatizo, kabla ya kuanza ugomvi, anajiona ameshashindwa, anakimbia kabla hata ngumi moja haijarushwa. Hiyo ni tabia inatakiwa afanye nani? Shetani, kwa sababu alishashindwa kabla vita haijaanza. Mungu akiwa upande wetu, hakuna kilicho juu yetu. Sisi ni washindi na tunashinda na zaidi ya kushinda. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko shetani. Kuna vita hapo? Shetani anatakiwa kuheshimu kauli ya mwisho. Neno ni jeshi kubwa, likisema kitu limesema, na Mungu akisema neno lake analifuatilia. Mahali lilipo neno la Mungu, na Mungu yuko hapo hapo. Haleluya. Kwa hiyo umehama kwenye umaskini, umehama kwenye magonjwa. Hii naona nikutafutie mtu wa karibu wa kusema na wewe. Hebu tafuta mtu wa kusema naye karibu, ili akuelewe, aelewe ulikohama. Mweleze hivi: we ndugu yangu, hivi unaelewa huko kwenye akili yako kwamba ulishahamishwa kwenye umaskini? Unaelewa kwamba ulishahamishwa kwenye magonjwa? Unaelewa kwamba ulishahamishwa kwenye nguvu za giza? Unaelewa? Sasa ulihama. Kama ulishahamishwa kwenye nguvu za giza, manake ulogeki, huwezekaniki. Wewe sasa uko nuruni na nuru inang'aa gizani, na giza halikuwezi kabisa.
Hasa kama unajua hiki kitu hakiniwezi, kwa nini unaogopa? Tatizo kanisa bado linaogopa uchawi. Bado linaogopa. Kanisa bado linaogopa jini. Unaona? Jini alishashindwa, manake aliye ndani yako ni mkuu. Hicho unachoamini na jini anaamini na kutetemeka. Hasa jini inawezekana kwa sababu ya ukorofi, kwa sababu majini na mashetani yote ni masugu, yana tabia mbaya. Ni masugu, yana tabia mbaya. Hasa unagundua jini anahangaika dirishani kuingia ndani. Wewe unaanza kutetemeka, shindwa, kwa jina la Yesu shindwa. Huo ni utoto. Yeye tayari alishashindwa, sasa anahangaika kuingia. Inatakiwa ukichungulia ukamwona anahangaika kuingia, unasema ah, mimi nifikiri kitu cha maana, kumbe ni wewe ulishashindwa siku nyingi. Unalala zako, unafunika, unakoroma tu. Shetani lazima umpuuze, umdharau yeye na uongo wake, kwamba hicho unachofanya hapo ni uongo, maana hutaweza na wewe unajua hutaweza. Na mimi siwezi kupoteza chakula changu nianze kukemea kemea, nikukemee wewe mtu mdogo namna hii. Mimi naendelea kulala katika jina la Yesu. Wewe sema ameni tu. Maana shetani na yeye anasikiliza. Anasikiliza masomo haya, hapendi kabisa. Yaani katika mafundisho ambayo hayapendwi na shetani ni haya, kwa sababu anaelezwa ukweli wote. Alafu tumemgundua kwamba yeye ni muongo, yeye ni dhaifu, yeye ni small boy. Haleluya. Hana lolote. Hasa ndio maana tunajielewa sasa leo sisi ni mradi wa Mungu, hatushindwi kabisa. Tena huko kwenye nguvu za giza yaliko mashetani na mapepo na majini na magonjwa na nini, sisi hatumo. Mahali huko ambako huko umaskini sisi tulishahama. Kwa hiyo wewe hapo unayo afya njema. Wewe hapo una uzima. Wewe hapo ni tajiri. Wewe hapo una hekima. Wewe hapo ni nuru na unang'aa gizani, giza halikuwezi katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Lazima tumuhabarishe shetani mpaka aelewe sawa sawa. Yakobo 2:19 ilivyosema, kama wewe waamini kwamba Mungu ni mmoja watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Sasa shetani unamuumba wewe mwenyewe, awe mdogo au awe mkubwa. Jana nilikuwa kule Arusha nikamwambia bwana, shetani ni pulizo. Unalijua pulizo au lile puto? Ukipuliza hewa nyingi puto linakuwa kubwa. Ukipuliza hewa kidogo puto linakuwa dogo. Usipopuliza hewa yoyote puto unaweza ukalikunja kunja namna hii, ukalitia kwenye moto. Sasa shetani unamfinyanga wewe mwenyewe. Kwa hicho unachokiamini ndivyo na shetani atakuwa hivyo hivyo. Kama unaamini kwamba Mungu ni mmoja, umetenda vema. Kama unaamini kwamba we ni mradi wa Mungu, umetenda vema. Kama unaamini Yesu Kristo ni mdhamini wako, umetenda mema. Kama unaamini kwamba Yesu Kristo anafidia udhaifu wako, anakupa nguvu zake, umetenda mema. Kama unaelewa ulishahamishwa kwenye nguvu za giza, umetenda mema. Na mashetani yanaamini hicho hicho. Haleluya. Kwa hiyo shetani unamuumba mwenyewe kwa hicho ulichoamini. Una uhakika gani kwenye moyo wako kuhusu shetani? Na una uhakika gani kwenye moyo wako kuhusu Mungu? Inaweza ikafikia mahala ukielewa sawasawa una control. Yule mwovu hawezi kugusa, kwa sababu imani ni ngao. Imani inaweza kuzima kazi zote za ibilisi na ibilisi asifanye kazi kabisa. Mahali penye imani umemfukuza kazi shetani. Shetani hafanyi kazi mahali penye imani, anafanya kazi mahali penye hofu. Haleluya. Sasa ondoa hofu shetani, umfukuze kazi, usimpe ajira shetani kwa kuogopa ogopa. Hebu mwambie mwenzio, mwambie na kuonya tena kwa herufi kubwa, usimpe ajira yoyote shetani kwa kuogopa ogopa, maana shetani hafanyi kazi Mahali penye imani. Na wewe una imani. Kwa hiyo na mimi nakuamini kwamba una imani. Shetani hana kazi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema maneno haya. Sema mimi niko ndani ya ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu uko ndani yangu. Haleluya. Nilikuja siku moja hapa na ndoo nikachukua sponge. Sponge kavu. Ile sponge nikaiingiza kwenye maji. Ikawa ndani ya maji, na maji yakaingia kwenye sponge. Wewe unasemaje hapo? Wewe uko ndani ya ufalme wa Mungu na ufalme wa Mungu uko ndani yako. Kama sponji ilivyo ndani ya maji na maji kwenye sponji yamo. Kwa hiyo Mungu yuko tangu ndani yako na mpaka nje yako. Na Mungu ni moto ulao. Mungu anatisha. Mungu hatanii. Mungu anaweza kila kitu. Mungu anajua kila kitu. Haleluya. Na imani inajua kila kitu. Anachojua Mungu imani inajua. Anachoweza Mungu imani inaweza. Anachofanya Mungu na imani inafanya. Haleluya. Ndio maana kwenye Luka 17:20-21 ile Yesu aliwaambia wale aliokuwa na wahubiri. Alisema hivi, hawatasema kwamba ufalme wa Mungu uko kule, uko kule, uko kule, maana ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Ufalme wa Mungu unaingiaje ndani yako? Ni hizi taarifa ninazokupa, maana mahali lilipo neno la Mungu na Mungu anakuja hapo hapo. Kwenye Yohana 14:23 imeandikwa hivi, mtu akinipenda atayashika maneno yangu na Baba atapenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Lilipo neno na Mungu yupo. Haleluya. Alipo Mungu na neno lipo, na lilipo neno na Mungu yupo. Hasa wewe uko ndani ya neno na neno liko ndani yako. Uko ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani yako. Shetani ni lazima apishe. Tena wewe ni mradi wa Mungu. Mungu ndio anashughulika na wewe na sio mwingine. Na mradi wa Mungu hauwezi kuguswa na shetani, hauwezi kuguswa na maadui, hauwezi kuguswa na chochote kinachotaka kuharibu mradi wa Mungu. Ndio maana Mungu anasema nitamkemea. Ukigusa mradi wa Mungu utafanya nini? Utakemewa. Haleluya. Kuna mahala hapa nataka nisome. Pana maneno mengi lakini mazito mpaka yanatisha. Yohana 17:20 mpaka 26. Imeandikwa hivi: wala sio hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Yesu alikuwa anawaombea mitume 12 akijua bado kidogo atakamatwa, atauawa, na aliwaambia siku ya tatu atafufuka. Sasa alipokuwa anawaombea wale mitume 12, alisema sio ninyi tu, na wengine wote watakao waamini ninyi kwa neno mtakalo waambia. Na neno hili tumeliamini sisi. Kwa hiyo hapa panatuhusu katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa anaendelea mstari wa 21. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, na hao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, Baba awe ndani ya nani? Ya Kristo. Na Baba na Kristo wawe ndani yetu, na sisi tuwe ndani yao. Sponji iwe ndani ya maji na maji yako ndani ya sponji. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unakuwa umekuzingira, alafu umeingia mpaka kule ndani kiasi kwamba wewe huonekani. Haleluya. Anayeonekana hapo ni nani? Ni Mungu. Anayeishi hapo ni nani? Ni Mungu. Hivi Mungu anaumwa? Mungu ni maskini? Mungu anaweza kupigwa? Mungu anaweza kuonewa? Mungu anaweza kukimbia? Mungu atasema siwezi? Hakuna. Kwa hiyo unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu.
Anayeishi ni Mungu ndani yako, sio wewe. Na kama Mungu anaishi ndani yako, wewe ulishapona siku nyingi kabla hujaanza kuumwa. Ulishapona siku nyingi kwa sababu Mungu huwa haumwi. Ila Mungu naye huwa hasikii njaa. Haleluya. Hapo ni kwenye kufunga sasa. Mungu huwa hasikii njaa. Sasa hapo kuna mlango wa kutokea. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Haleluya. Mimi najua mna mistari ya kukwepea kwamba sio kwamba sipendi kufunga, mtumishi wa Mungu. Mimi napenda kufunga. Napenda kufunga hata mwaka mzima. Lakini roho yangu inapenda, lakini mwili ni dhaifu. Wacha kujitetea. Jaribu hata siku mbili, jaribu hata siku tatu. Basi jaribu hata moja. Kuna mtu hapa anakula tangu tarehe 1 Januari mpaka tangu tarehe 31 Disemba, mpaka 31 Disemba. Ananyaka tu. Hakuna siku hata moja anafunga. Sasa utakuwaje roho unayekula hivyo? Roho haili kabisa. Kinachokula ni mwili, na nguvu unazipata kutoka rohoni. Hasa jitahidi kujifanya wa rohoni. Haleluya. Twende mstari wa 22. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Sijui kama unaelewa. Utukufu ule aliopewa Yesu Kristo na Baba yake amekupa wewe, ili kama wao walivyo kitu kimoja, na wewe uwe kitu kimoja na Mungu. Wewe uwe kitu kimoja na Yesu Kristo. Wewe uwe kitu kimoja na uzima. Wewe uwe kitu kimoja na utajiri. Wewe uwe kitu kimoja na hekima ya mbinguni. Wewe uwe kitu kimoja na utiisho wa mbinguni. Watu wakikuona wanaogopa. Ndicho kinachotakiwa kwenye kanisa. Ndicho kinachotakiwa kwa Mkristo. Haleluya. Hebu tuendelee. Mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Cha maana hapo unatakiwa ukamilike. Upungufu wote anafidia nani? Yesu Kristo. Yeye ni fidia. Mahali ambapo huna vigezo unavyo, unatumia vigezo vya Yesu Kristo ambaye huwa hashindwi na hatashindwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hakuna kuogopa. Lazima uwe shupavu. Naendelea kwa jina la Yesu. Mstari wa 24. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Popote ulipo Yesu Kristo yupo. Niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Popote alipo yeye na wewe upo, na popote ulipo wewe na yeye yupo. Maana yupo karibu na wewe akudhamini, yuko karibu na wewe akusaidie, karibu na wewe akutetee, karibu na wewe akuponye, karibu na wewe akufungue, karibu na wewe awakemee maadui zako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Haleluya. Tumalizie 25 na 26. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Pendo lile ambalo Mungu alimpenda Yesu Kristo liwe ndani yako wewe. Upendo wa Mungu kutawale wewe, na upendo una nguvu kuliko vyote. Haleluya. Mimi nakueleza hivi, upendo una nguvu, huwa unashinda vita zote. Mtu anakuchukia, anakusengenya, anakusemea mambo mabaya, lakini wewe unambariki, unamuombea mema na unampa zawadi. Na anajua unajua alikufanyia kitu kibaya.
Mtu anakuzaba kibao cha kulia, alafu unamgeuzia unamwambia piga na huku, alafu unamgeuzia unamwambia piga na mgongo. Ataendelea na vita. Unajua vita huwa zinaendelea mtu anapojirudishia. Ukijirudishia ndio vita inafanya nini? Inaendelea. Lakini ukimwambia umechoka, piga, mimi nakwambia huyo mtu hapigi tena. Ushinde ubaya kwa kufanya wema. Amekufanyia ubaya kabisa na wewe unamfanyia mema mengi, anaacha. Hakuna binadamu mwenye ujasiri wa kuendeleza ubaya kwa mtu ambaye anaendeleza mema. Hayupo binadamu wa namna hiyo, wote wanaogopa. Sisi vita zetu haziishi kwa sababu na wewe kuna mahala unataka kujirudishia. Umekanyagwa na mimi najikanyagia, na yeye anakanyaga mara tatu na mimi nakanyaga mara nne. Sasa mtakanyagana hapo we, baadaye mtaumizana wote, mtaumia. Yeye akikanyaga mara moja, we tulia, mwambie endelea, endelea tu ndugu yangu, au nikuletee mguu mwingine, ataendelea. Sasa ushinde ubaya kwa kufanya wema, kwa sababu we ni Mungu na Mungu amekamilika, na Mungu wanamtukana sana, wanamdharau sana kwa sababu hawajui, na yeye amenyamaza kimya kama hasikii. Na Yesu alinyamaza kimya wakati anateswa kama vile ateswa. Hasa kama yeye yuko ndani yako na wewe uko ndani yake, si wewe unayeishi, anayeishi ni yeye. Imekupasa kuenenda vile vile kama yeye alivyo enenda. Haleluya. Hii Yohana 14 tumesoma kwamba mtu akinipenda, Yohana 14:23, mtu akinipenda atayashika maneno yangu na Baba atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Una uhakika wa hilo? Maana imani ni kuwa na uhakika wa hicho kilichosemwa na nani? Na Mungu. Imani ni maisha bila hofu ya kuogopa chochote isipokuwa kuogopa nani? Mungu tu. Siogopi chochote, naogopa Mungu tu. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:4 inasema watoto wadogo mmewashinda, mmeshashinda kabla mjaanza vita, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kupita yeye aliye katika dunia. Hivi dongo halafu na jiwe vikianza kugombana, atavunjika nani? Sasa udongo unaweza kupigana na jiwe? Sasa shetani ni kama udongo, wewe ni kama jabali. Wewe ni jabali. Haleluya. Hivi ikionekana unapigana na sisimizi na umekasirika kweli kweli, mimi sisimizi nitakuumiza, umenisumbua sana tangu asubuhi, kwa sababu sasa nataka kufanyia mkakati, nitakuumiza sisimizi. Unajua watu watakuona huna nini? Akili. Hatupigani na shetani. Shetani tunamshinda kwa hoja. Shetani alishashindwa, hata yeye anajua. Haleluya. Shetani alishashindwa, hata yeye anajua. Anajijua yeye ni dongo na anajua sisi ni mwamba. Hasa mwamba mzima unahangaika na shetani. Mueleze alichosema nani? Mungu. Utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Unapojenga imani hii ndani yako, shetani anakosa upenyo wa kukuletea madhara ya namna yoyote. Haleluya. Cha maana ndio hicho. Hasa Ibrania 12:28 inasema kwa sababu tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Huu ni ufalme usioweza kutetemeshwa. Hasa wewe ni mwamba, wewe ni jabali, wewe ni jiwe, unataka kupigana na dongo, pande la dongo linaloweza kuvunjika. Ndio maana hata Yesu aliwahi kusema hivi, mimi ni mwamba, mtu akiniangukia atavunjika vipande vipande, lakini mimi nikimwangukia na msaga tiki tiki. Kwa hiyo unaweza ukatulia tu, shetani akakuangukia akavunjika vipande vipande.
Lakini unaweza kuamua kumsaga tiki tiki. Sasa umemsaga tiki tiki, maana yake hajulikani hata alikuwa na umbile gani. Haleluya. Kitu kikisagwa tikitiki, unaweza usiione ile asili yake. Usijue kama huu ni unga wa mahindi, huu ni unga wa mchele, huu ni unga wa ngano, usijue. Maana umesaga tiki tiki. Sasa ni wakati wa kumshughulikia shetani. Haleluya. Unapoogopa vita, unachelewa kupata maendeleo. Unapopigana vita, unawahi kupata maendeleo. Hasa vita vyetu ni vya kiroho, ni vita vya imani. Ni kuelewa tu alichosema Mungu na kumueleza shetani wako. Maana kila mtu ana shetani wake. Mueleze shetani wako alichosema Mungu. Usifadhaike wala usiogope. Hebu mwambie mwenzio. Mshike mkono. Mwambie ndugu yangu, usiogope wala usifadhaike. Mueleze huyo shetani wako alichosema Mungu. Anakiamini na anatetemeka. Haleluya. Sema mimi na Mungu ni kitu kimoja. Mimi niko ndani yake na yeye yuko ndani yangu. Na shetani anajua hicho hicho. Haleluya. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:17 inasema hivi: kama alivyo Mungu mbinguni ndivyo tulivyo sisi hapa duniani. Hasa wewe unasemaje? Kama alivyo Mungu wapi? Mbinguni, ndivyo tulivyo sisi hapa duniani. Mweleze hicho shetani. Mweleze mimi na Mungu ni kitu kimoja. Na nina uhakika humwezi Mungu. Na nina uhakika Mungu alikufukuza mbinguni. Huyo huyo aliyekufukuza mbinguni ndio yuko ndani yangu. Na mimi na yeye ni kitu kimoja. Unafanya nini hapa? Haleluya. Marko 16:20 inasema wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno walilokuwa wanasema. Neno walilokuwa wanasema mitume lilikuwa linafuatiliwa na Bwana, na Bwana anafanya kila kitu katika jina la Yesu. Haleluya. Akisema shetani toka, shetani anatoka. Shetani mdogo, shetani anakuwa mdogo. Shetani shindwa, shetani anashindwa. Haleluya. Sasa Bwana na sisi ni kitu kimoja. Wakorintho wa kwanza 3:9 inasema hivi, sisi ni wafanyakazi pamoja na nani? Na Mungu, maana tuko pamoja. Na ninyi ni shamba la Mungu. Sisi ni wafanyakazi pamoja na nani? Na Mungu. Hatufanyi kazi peke yetu. Yuko anayefanya kazi kwa kututumia sisi kama chombo. Haleluya. Kwa hiyo shetani hana lolote. Na hii Galatia 2:20 nilishaisema kwamba mimi nimesulubiwa pamoja na Kristo. Kristo alipokuwa anasulubiwa na mimi nilikuwa nasulubiwa naye. Alipokufa na mimi nilikufa pamoja naye. Alipofufuka na mimi nilifufuka pamoja naye. Alipokwenda na mimi nimeenda huko huko. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sisi na yeye tuko pamoja. Anayeishi ni yeye, sio sisi. Haleluya. Anayeshinda ni yeye, sio sisi. Ambaye hashindwi ni yeye, sio sisi. Mi sipo, yeye yupo. Mahali alipo yeye na mimi tukiwa pamoja, shughuli zote namwachia yeye, maana yeye ndio bosi. Namwachia maisha, namwachia vita, namwachia matatizo, namwachia mtihani, namwachia maadui, namwachia shida, namwachia magonjwa. Haleluya. Kwa kupigwa kwake mimi nilishapona. Yesu na baba yake ni umoja. Sasa Yesu ni mwana wa Mungu na mimi ni mwana wa Mungu. Na mimi na baba tu moja. Mimi na Yesu tu moja. Mimi na neno tu moja. Mimi na uzima tu moja. Mimi na utajiri tu moja. Mimi na ushindi tu moja katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini nalinga namna hii?
Kwa sababu Mungu anatafuta pa kuishi hapa duniani. Mungu hakai popote, anakaa ndani ya mtu. Haleluya. Mimi ni jengo lake, mimi ni hekalu lake, na wewe ni jengo la nani? La Mungu. Roho ya Mungu inakaa ndani ya watu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mtu. Sijui kama mtu anaelewa. Roho Mtakatifu ni nani? Ni mtu. Pamoja na kwamba kuna watu ambao ni roho mchafu. Mashetani nayo yanakaa ndani ya watu. Roho ya Mungu nayo inakaa ndani ya watu. Kwa hiyo roho ya Mungu inayokaa ndani ya mtu inamfanya huyu mtu awe Roho Mtakatifu. Anaposema inasema roho ya Mungu ndani yake. Roho Mtakatifu ni mtu. Haleluya. Ndio maana anasema sisi ni jengo la Mungu, sisi ni nyumba ya Mungu. Kama ni nyumba ya Mungu, Mungu anakaa ndani yetu. Mwenye nyumba ni Mungu. Na Mungu mwenye nyumba ndio mwenye mradi. Nyumba ni mradi wa mwenye nyumba. Na mwenye nyumba ni nani? Ni Mungu. Mtu atakaye haribu jengo la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Shetani atakaye haribu jengo la Mungu, Mungu atamharibu shetani huyo. Adui atakaye haribu jengo la Mungu, Mungu atamharibu adui huyo katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu tutazame Wakorintho wa kwanza 3:17, 16 na 17. Nasoma kwa jina la Yesu. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo nyinyi. We ni mradi wa Mungu kwa sababu we ni nyumba ya Mungu. Tumesema majengo ni mradi. Hata kama we ni jengo la Mungu, we ni mradi wa nani? Wa Mungu. Yeyote anayekuja kukuharibu ataharibiwa na Mungu. Yeyote anayekuja kukuonea ataonewa na Mungu. Yeyote anayejifanya adui yako atakuwa ni adui wa nani? Wa Mungu. We sio wewe. Vita atapigana yeye katika jina la Yesu. Hata hii Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 19 na 20 unasema hivyo hivyo. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi sio mali yenu, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Muwe mnajielewa kwamba ninyi ni mradi wa nani? Wa Mungu. Yuko anayesimamia mradi wake na kuendesha mradi wake na kuulinda mradi wake na kuugharimia mradi wake. Yuko anayegharimia maisha yako. Haleluya. Una shida gani? Mungu anajua hiyo shida, ataiondoa katika jina la Yesu. Na hakuna anachoshindwa, ila anafanya kwa wakati wake. Haleluya. Hasa maneno haya ni makubwa sana. Kabla vita haijaanza mimi nimeshinda, kwa vile anayepigana vita hizo sio mimi, ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Hebu sema neno hili. Kabla vita haijaanza mimi nimeshinda, kwa vile anayepigana ni Mungu, sio mimi. Samueli wa kwanza 17 ili 47 inasema hivi, vita ni vya Bwana. Haleluya. Kwa sababu mwenye mradi si ni Bwana. Hivi kiwanda kinaweza kupigana vita? Biashara inaweza kupigana vita? Atapigana vita mwenye biashara yake. Sasa wewe ni biashara ya Mungu, wewe ni mradi wa Mungu, wewe ni mali ya Mungu. Yeyote anayetaka kukugusa wewe, ina maana anamchokoza Mungu, na Mungu atapambana naye, atakemewa na nani? Na Mungu. Sema yeyote anayetaka kunichokoza mimi, yeyote anayenigusa mimi, yeyote anayenifuatilia mimi, anamchokoza Mungu, na Mungu hatamuacha, atamkemea katika jina la Yesu. Ndio maana mimi ni mradi wa Mungu, sijipiganii mwenyewe, yupo anayenipigania, mwenye mradi wake. Haleluya. Zaburi 105:14 na 15. Kila siku tunasema hataacha mtu awaonee, hataacha mtu awaonee, hata wafalme atawakemea, akisema msiwaguse masihi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu, akisema msiguse miradi yangu.
Atakayegusa mradi wangu nitamshughulikia katika jina la Yesu. Haleluya. Hiki ninachosema shetani anajua na anaamini hivyo hivyo kwamba haruhusi kukuonea, haruhusi kukugusa, haruhusi kukufanya chochote. Akithubutu atakemewa na nani? Na Mungu katika jina la Yesu. Na ndio ukweli. Haleluya. Yeremia 1:19 nataka niisome kwa sababu hatujaitumiaga sana. Yeremia 1:19. Hii tutasoma kwa pamoja. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 19 tuusome kwa pamoja. Sema hivi: nao watapigana nawe
Nao watapigana nawe,
lakini hawatakushinda,
lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Mungu yuko macho kuokoa miradi yake. Na wewe ni mradi wa nani? Wa Mungu. Atakayetaka kupigana na wewe hata kushinda, kwa maana Bwana yuko pamoja nawe ili akuokoe, ili akushindie, ili amsambaratishe huyo adui anayepigana na wewe. Haleluya. Haleluya. Warumi 8:31 na ile 37 inasema, je, Mungu akiwako upande wetu ni nani aliye juu yetu? Sisi ni washindi na tunashinda na zaidi ya kushinda. Kabla vita haijaanza, we ni mshindi siku nyingi. Kabla ugonjwa haujaanza, wewe ushapona siku nyingi. Kabla shida haijaanza, imekwisha siku nyingi, kwa sababu shida yoyote ni ya muda kwako. Kama kitu ni cha muda, kitaisha kesho kutwa, kitakufadhaisha sana. Baada ya hapo, si mambo yanakwenda sawa? Hivi mahala pakiwasha na kucha za kukuna unazo, una shida gani? Tena kuna wengine wanaona raha kukunwa. Kuna mtu kabisa mahala pakiwasha hataki hata kujikuna mwenyewe, anaita watu, hebu nikune hapa mgongoni. Mwingine anaenda penye ukuta, na ukuta ule hautelezi kama huu, akijikuna hivi anasikia raha mpaka anafanya, anasikia raha. Sasa kama kitu kinawasha na kucha zipo na vidole vipo, au mahala pa kujikunia pako, kuna shida gani? Hivi kama shetani anakuja na kuna uhakika wa kumng'oa haraka haraka, kuna shida gani? Mimi ni mradi wa Mungu bwana, asinibabaishe. Haleluya. Waraka wa kwanza Yohana 5:4 nasema, huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, ni hiyo imani yetu. Haya maneno nataka yajenge roho ya imani kwako, uwe unatembea kama mshindi, kama shujaa. Lakini huwezi kuwa shujaa bila vita. Huwezi kuwa shujaa bila adui. Adui atakuwepo. Kuwasha patawasha, lakini utapakuna. Haleluya. Haleluya. Wafalme wa Pili 6:16 inasema walio upande wetu wanaotusaidia kwenye vita ni wengi kuliko maadui. Hebu sema neno hili. Walio upande wangu wanaonisaidia mimi kwenye vita ni wengi kuliko maadui. Kwa hiyo maadui walishashindwa kabla vita haijaanza. Haleluya. Shetani alishashindwa kabla vita haijaanza. Haleluya. Sema neno likubwa hili la mwisho. Sema hivi, mimi ni jeshi kubwa na ninatisha na ni hatari sana kwa maadui zangu, kwa kuwa mimi ni mradi wa Mungu. Mimi ni sawa na mboni ya jicho la Mungu. Haleluya. Zekaria 2:8 nasema mimi ni sawasawa na mboni ya jicho la Mungu. Wewe mwenyewe hapo huwezi kuingiza kidole chako kwenye jicho lako. Unaweza? Hivi kama kidole chako huwezi kuruhusu kwenye jicho lako, utaruhusu kidole cha mwingine? Sasa mboni ya jicho la Mungu, kuna anayeweza kuingiza kidole au kijiti kwenye mboni ya jicho la Mungu? Hamna. Hakuna anayeweza kuharibu mradi wa Mungu. Hakuna. Hakuna anayeweza kuharibu wewe. Zekaria 2:8 inasema ninyi ni sawasawa na mboni ya jicho langu.
Yoshua 1:5, hii ni hatari kabisa. Inasema hivi, hapata kuwepo mtu yoyote atakayesimama mbele yako. Kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakuwa na wewe, sitakuacha wala sitakupungukia. Hebu sema maneno haya. Hapata kuwepo mtu yoyote, adui yoyote, shetani yoyote, ugonjwa wowote, umasikini utakaosimama mbele yangu. Maana kama Mungu alivyokuwa na Musa, alivyokuwa na Yoshua, alivyokuwa na Daudi, alivyokuwa na Sulemani, ndivyo alivyo pamoja na mimi, hata niacha wala hata nipungukia, katika jina la Yesu. Haleluya. Kumbukumbu 28:7 inasema, adui watakapokutokea ili waje kupigana na wewe, wakaja kwa njia moja, watapigwa mbele yako na watakimbia kwa njia saba. Na wakati mwingine Mungu huwa anazidisha mapigo mpaka wanakimbia kwa njia zaidi ya saba. Maana yake hapo kujigawa mpaka zitokee saba tu, kila mtu akimbia upande wake, inategemeana ni idadi gani ya adui. Wakija maadui wengi, zitakuwa njia nyingi kupita ngapi? Saba. Walikuja kabisa kwa njia moja na magongo na nini na kelele, lazima tukamuumize. Au ni mashetani yametumwa, majini yametumwa, magonjwa yametumwa, yanakuja, yamepatana kuja kupambana na wewe. Yatakapokutana na anayeishi ndani yangu, anayeishi ndani yako, anayekutetea, anayepigana vita, ambapo hao wanaokupigania wewe ni wengi kuliko wale maadui, watasambaratika na kukimbia kwa njia nyingi katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Namalizia kwa Isaya 41:10 mpaka 13 na Isaya 54:14, 17, halafu tunafunga. Hii Isaya 41 mstari wa 10 na mpaka ule wa 13 unasema hivi, hasa usikilize vizuri. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa sio kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Mungu akisema amesema. Wale kuna wanaoona hasira juu yako, kuna ambao wanajifanya maadui zako, kuna ambao wanakusagia meno. Mimi nakwambia ni kwa hasara yao, ni kwa hasara. Anayekuonea wewe hasira ni kwa hasara yake. Na mimi sitoagi unabii, leo natoa unabii. Akikutegea sumu, wewe utakapokula hiyo sumu wewe ikaingia tumboni mwako, atakayeanza kuharibikiwa ni yeye, kama yeye ndio amekunywa hiyo sumu. Haleluya. Hiyo sumu utakayokunywa wewe inamuingia yeye, na yeye hana habari, na yeye ndio inamshughulikia, na wewe unakuwa kama ukula ile sumu. Hata ukila kitu cha kufisha hakitakudhuru kabisa. Wakisema tukuchukue tukakutese, wanapokuchoma kwa kisu, wao ndio wanasikia maumivu, hata kama wako 100, na wewe usikii chochote, mpaka unabaki unashangaa. Wakikuita kwenye beseni la mganga au kwenye TV ya kichawi, wakikuita wakasema hebu tumchome huyu kwa kitu fulani, hicho wanachokuchoma nacho kinawaingia wao. Sasa wakijaribu kuchoma, huyu mtu vipi huyu? Hebu jaribu kuchoma kwenye kichwa. Wakichoma kichwa, wao ndio kinawaingia. Na ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Wakikuchoma kwa moto wanaungua wao.
Wakikuchapa bakola zinawauma wao kama wao ndio wamechapwa. Mpaka wanashangaa, wanakuachilia. Waseme undo, toa hii kitu hii. Na wewe unaona jamani, muendelee vipi? Hivi kama wanaumia wao na wewe hapaumi, utasema mniache upesi? Utaanza kulialia. Kuanzia leo na kuendelea, mahali alipo Mungu hapana madhara. Haleluya. Isaya 54:14 mpaka 17 tumalizie. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini sio kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana kwa ajili yako wataanguka kwa ajili yako. Watakaposema wakupige bakola, bakola zinawauma wao, watapata raha. Tumnyweshe sumu, wao ndio inawatafuna ile sumu. Wewe unawaangalia tu, wewe unaona kama koka tu. Unaona koka tamu inaingia, na wao ndio inawaingia sumu. Wowote watakaokusanyana sio kwa shauri la nani? La Mungu. Wameplani wenyewe kukuangamiza, wanaangamia wao katika jina la Yesu. Haleluya. Tazama, nimemuumba muhunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba muharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi Mungu, asema Bwana. Haleluya. Ndio hiki kitu chochote watakachokufanyia wewe kinawapata wao. Ubaya wowote watakaokufanyia wewe unawapata wao. Kila silaha itakayofanyika kwako haitafanikiwa, bali watakaokusanyana kwa ajili yako kinyume chako wataanguka wao, wewe utabaki imara. Tatizo lolote, kesi yoyote, vita yoyote itakuongezea sifa katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana anasema wote watakaopigana na wewe hawatashinda, maana Mungu yuko na wewe. Kwa sababu wewe ni mradi wake. Wewe ni mradi wa nani? Wa Mungu. Hasa sema maneno haya. Sema mimi nimejitambua na ndio ukweli. Kumbe sio mimi ninayeishi. Anayeishi ndani yangu na nje yangu ni Mungu. Uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, uzima wa Mungu, utajiri wa Mungu, amani ya Mungu, ushindi wa Mungu, mafanikio ya Mungu yanaishi ndani yangu. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Siogopi na sitaogopa. Nitathibitika katika haki. Sitaogopa, sitaonewa. Watu wowote, mashetani yoyote, maadui wowote watakaokusanyana kwa ajili yangu wataanguka. Yeyote anayenichukia ni kwa hasara yake, maana kila silaha watakayoitumia itawadhuru wao. Mimi sitadhurika. Hata nikinywa kitu cha kufisha hakitanidhuru. Ugonjwa wowote hauna nguvu, kwa kuwa Mungu aliye ndani yangu huwa haumwi, huwa haugui. Maadui wote wameshashindwa vita kabla haijaanza. Natangaza kwenye ulimwengu wa roho, yeyote atakayenifanyia mimi kibaya hakitaniweza, kitampata mwenyewe, ili agundue kwamba nina Mungu ndani yangu. Mungu yuko na mimi, Mungu ananisaidia, Mungu ni mwamba wangu, ni ngome yangu. Mabaya hayatanipata mimi, magonjwa hayataniweza, huzuni na kuugua vitakimbia, mashetani yote, mapepo yote, laana, umasikini vitakimbia. Hakuna atakayeweza kuigusa nafsi yangu, mwili wangu, familia yangu, ndoa yangu, biashara yangu, shughuli zangu hazitaguswa na maadui na shetani. Mimi ni mshindi, aliye ndani yangu ni mkuu sana. Walio upande wangu, wanaonipigania, wanaonisaidia, wanaonitetea ni wengi kuliko maadui. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema amina kubwa. Haleluya.
Unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikijd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki. Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/Amikiministries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914, Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.